Nataka ni mwimbie Bwana kwa kifupi, halafu tuingie katika neno la Mungu. Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze, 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 bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Tuongoze Bwana maisha yetu ya safari ya imani Bwana, na wakati tunakumbana na mambo yanayotuumiza roho, majaribu aina mbalimbali Bwana,
Usikie, usikie,
kama vile baba wa imani Abrahamu alipokutana na jaribu hili. Ila hata katika majaribu haya Bwana, tunahitaji kuongozwa nawe, maana nasi hata siku zetu za maisha hapa duniani tunakutana na majaribu kila mara. Tusaidie Bwana, ili katika jaribu hili tukaweze kuwa washindi. Tunakuinua Bwana, maana wewe wa ajabu. Asante kwa neema yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 22. Kufika sasa tumefanya vifungu vitatu, na juzi tulipofanya fungu la pili ba na fungu la tatu Tuliweza kuyaona mambo yaliyoweza kujitokeza. Katika fungu lile la pili sehemu ya A tuliona jinsi Abrahamu alivyoambiwa na Bwana aweze kumtoa mwanawe, na neno lililotumika Mungu alimwambia take now your son. Tukasema mambo haya, jambo hili linakuwa kweli kwa kila kutoa. In every giving there is taking, and God had the power to take Isaac without informing Abraham if he ever wanted a real sacrifice. Lakini Mungu anarudisha jukumu la utoaji kwamba liweze kuwa ni mtu mwenyewe atakayechukua na kupeana. Na hii ni sehemu ya majaribio yale ambayo Mungu alikuwa ameweza kuyapanga katika jaribu hili. Jambo la pili lile ambalo tutaweza kuliona ni muda ule ambao unapewanwa katika jaribu lake Abraham. Biblia inasema ya kwamba iliweza kumchukua yeye siku 3 ili kuweza kufikiria mahali pa kuweza kuitoa sadaka ile. Katika hili muda huu unaowekwa mahali hapa ni muda ambao mwanadamu anaweza kuwaza juu ya kile ambacho anataka ukitenda na akafanya maamuzi. Tulisema wale walio wakaidi wanaweza kutumia ile tuliyoita the stalling tactic, ya kwamba nitajifanya kuwa nimesahau kitu lakini ukweli nimejisahaulisha, si kwamba nimekisahau. Kusudi ni kwamba najaribu kujenga sababu ya kuweza kunifanya nisifanye kile ambacho nimeagizwa kukifanya. Na fungu la pili tulipoweza kulifuatilia part B, tuliona ya kwamba kulikuwa pia na a specific region, there was a general region, kulikuwa na mahali ambapo alikuwa ende, na katika mji ule aliokuwa ameagizwa pia kulikuwa kuna specific spot. So there was a specific region and there was a specific spot. Na mahali hapa pia tukasema inaleta utofauti ya sadaka hii, kama japokuwa hatukuwa tunalikubaliana na wazo hili, kama lingeweza kukubalika kuwa ni wazo la child offering sacrifice ama child offering. Tulisema ya kwamba ile miungu ya Wakanani waliokuwa wanaishi pale, wale miungu wao hawakuwa na specific place, a specific spot ambapo watoto wangeweza kutolewa kama sadaka. Kwa hivyo hii inai single out, inaifanya sadaka hii kuwa ya pekee. Lakini tukasema ya kwamba tutaweza kuona kwa nini mahali specific na pia kwa nini kwa point specific ambao tutaweza kuona siku hii ya leo hapa mahali kwa nini na ni wapi. Hivyo basi tukaingia fungu la tatu, na fungu la tatu tukaona ya kwamba Abrahamu ameamka asubuhi sasa baada ya kuweza kupata agizo lile kutoka kwa Bwana la kumtoa mwana, na anapoamka asubuhi Abrahamu anarauka sana, na anaporauka ni kwamba anaanza kutayarisha sadaka na yote yanayohitajika katika sadaka lile, katika sadaka ile. Na Abrahamu anapoamka tunaona anamchukua mwanapunda, anaweza kuchukua na vijana wake wawili, na Biblia inamtaja kwamba ni yeye mwenyewe ambaye aliweza kumpeleka huyu mwanapunda. Tukasema ya kwamba Abrahamu ana wafanyaji kazi sasa maelfu ama mamia ya maelfu, lakini tunaona hata katika hili Abrahamu ni yeye mwenyewe anayejukumika kuweza kumwendesha huyu mwanapunda. Hakuwa na sababu yoyote ya kuweza kujichelewesha ili kuitoa sadaka hii ambayo ameagizwa na Bwana. Na hapa anaweza kuchukua vijana wawili ambao wataenda na yeye pamoja na mwanawe, na kisha anachukua kuni, anachukua na kisu, na anaondoka mahali pale kuweza kuelekea mahali Bwana alipomwagiza. There is no sign of hesitation. Alivyoambiwa afanye na anafanya. Tunakumbuka wakati alipopewa Sheria ile ya kuweza kuwatahiri wana katika mlango wa 17, Abrahamu hakuweza kuchelewa chelewa, aliweza kusimama mara hiyo na akaweza kuwatahiri. Hapa tunaona pia an immediate response to the command ambayo alikuwa ameweza kuipewa na Mungu akaweze kuifanya. And of course tukasema ya kwamba tuliweza kuyanukuu maneno ya Charles Spurgeon ya kwamba basi kuna mawazo hapa ambayo yanaweza kuwa yametatiza katika moyo wa Abrahamu katika kumtoa mwanawe, ili tulifanya hivi tu katika mazingira ya kuweza speculations, na haikuwa kwamba hayo ndiyo mambo ambayo Abrahamu aliweza kuyafanya, but tukasema ya kwamba there could be some reasonings like, Yawe, nimejua ya kwamba wewe si kama miungu ya Wakanani na miungu ya Moabu, miungu ya Wamalekaeti, watu hawa na miungu ya Moleki mahali hapa ninapoishi. Wewe umekuwa tofauti, mbona sasa nikaweze kumtoa mwana? Sasa haya yote yangeweza kupelekea mahali pamoja kwamba Abrahamu angeweza kuacha kulitii lile neno, the spoken word ama the spoken command of God ambayo alikuwa ameelezewa, akianza kuangalia mazingira jinsi anavyonena kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini Abraham tunaona mazingira hayakuweza kumfanya aweze kutenda kinyume ya kile ambacho aliweza kuagizwa na Bwana ukifanya. Kile tunajua ni kwamba kutokana hili Abrahamu alimjua Mungu na alimjua Mungu vizuri. Abrahamu alimjua Mungu na alijua sauti ya Mungu. Asingeweza kumistake sauti ya Mungu na sauti zingine kama zingeweza kunena. Abrahamu alikuwa na uhakika ya kwamba kwa muda huu ambao ametembea na Bwana, mlango wa 12 mpaka sasa, akinena naye neno baada ya neno, sauti ya Mungu ilikuwa imeingia katika masikioni mwake na angeweza kuijua. Na ndiposa alipoitwa fungu la kwanza, Abrahamu, Abrahamu, alisema naam, niko hapa Bwana. Hakuitika kama Samueli katika siku zake alipokuwa anaitwa na Bwana, maana hakuwa Samueli, hakuwa amemjua Bwana mpaka alipopata maagizo ya yule ambaye alikuwa ameisikia mara kwa mara sauti ya Bwana, Eli alipomwambia ya kwamba huyo ni Bwana anayekuita, akikuita basi itika namna hii. Je, tumemjua Mungu kiasi hicho ya kwamba neno linaweza kuhubiriwa hapa na ukasikiza hili neno ukajua hii ni sauti ya Mungu ambayo inanena na mimi direct? Neno linaweza kuhubiriwa hapa na ukajua ya kwamba mtu huyu anayenena siku hii ya leo ni Bwana ambaye ananena na mimi na kuna maagizo Bwana anataka nikaweze kuyafanya. Abraham over the time alikuwa ameweza kujenga uhusiano wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amejenga ushirika wake na Mungu. Kuna mambo mawili katika maisha yetu ya imani tunapoishi tuweze kuyajua ya kwamba tunapookolewa na kuingizwa katika familia ya Mungu, kuna mambo mawili ambayo yanakuwa dhahiri. Ule uwana wetu katika Mungu huo hauwezi kubanduka, hauwezi kubadilika. Our relationship, how we relate with God tunapookoka haiwezi ikabadilika, kwa sababu hayo ni katika maagano ya umilele ya wokovu. We are children, na hakuna siku moja mwana anaweza kukoma kuwa mwana wa familia. Tunapookoka tunakuwa wana wa familia, and that is standing everlasting. Lakini urafiki wetu na Mungu unategemea na vile tunavyohusiana na Mungu mara kwa mara. Abrahamu anakuja kuitwa rafiki wa Mungu, na kinachoujenga urafiki ni vile ninavyoshirikiana na rafiki yangu mara kwa mara. Ninaongea na wewe mara kwa mara. Wale watu ambao huongea na rafiki zao mara kwa mara, hata siku ukimpigia simu rafiki yako unaweza ukadetect kutoka kwa kujibu kwa simu yake ya kwamba rafiki yangu yuko sawa ama hayuko sawa.
Abrahamu alikuwa amejenga uhusiano wake na Mungu kwamba anaposikia sauti hii, hii ni sauti ya Mungu na agizo hili linatoka kwake. Hakuna sauti nyingine ingeweza kunena katikati Abrahamu akose kujua hii si ya Mungu na hii ni ya Mungu. Na hata mazingira yale hayangeweza basi kumtoa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Abrahamu anatoka katika fungu hili la tatu akiwa na uhakika ya kwamba ni Mungu ambaye amemhitaji akaweze kumtoa mwanawe kama sadaka. Abrahamu hatendi haya katika kubahatisha bahatisha, labda ni Mungu ama si Mungu. Hapana. Abrahamu alivyoitwa mara ya kwanza, fungu la kwanza, alisikia sauti ya Mungu na akaitika, niko hapa Bwana. So Abrahamu ameinuka, fungu la tatu. Leo tutafanya kama Mungu akiridhia hadi fungu la 7. Msomi unaweza ukaanza tena, labda kwa muktadha utaanzia fungu la kwanza.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Should I go on? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeanza safari ya Abrahamu akielekea mahali ambapo Bwana ameweza kumwagiza, fungu lile la tatu, na tunaona mambo yale ambayo yeye mwenyewe ameyafanya. Ni Abrahamu ambaye ameweza kuamka asubuhi, ametengeneza kuni, na hili ni jambo la kuliwaza pia. Abrahamu yeye mwenyewe ndio anaamka anatengeneza kuni. Na sijui mbona narudia rudia hapa, akiwa na watumwa wengi anaweza kulifanya hii. Habari ya ibada ni matayarisho ya mtu na moyo wake. Abrahamu ndio anaenda kumfanyia Bwana ibada, na anaona ya kwamba si vyema wengine kuweza kumsaidia katika kuitayarisha ibada ambayo anaenda kuifanya. Yeye mwenyewe ndiye anayetayarisha vitu hivi. Ibada anayoenda kuifanya ni ibada ya kumtoa mwana. Hata ibada hii ambayo ni ya kuuma sana, bado ni Abrahamu ambaye anajiandaa yeye mwenyewe katika kuitenda ibada hii. So mzee wa watu wametembea sasa wakiwa watu wanne kwa jumla. Hatuna taarifa hadi sasa kama Sarai amejulishwa kile ambacho kinaenda kufanyika. Labda amejulishwa ya kwamba sisi tunaenda Moria, Lakini hatuna mstari katika maandiko matakatifu unaotuonyesha kama Sarai hata alijua kile ambacho kiliendelea mahali hapa. Wakati mwingine ibada inakuwa binafsi sana. Mama mmoja aliyeingia katika nyumba ya ibada siku fulani, na akaingia akiomba akiwa na hitaji lake kwa moyo, akaomba kwa uchungu na akafika mahali akawa hawezi hata kutamka, ikawa ni kinywa mdomo wake unaotetemeka. Na Eli akamfuata mama huyu akamwambia, asubuhi hii umelewa. Masuala ya ibada yanapokuwa binafsi, saa zingine kinywa kinaweza kukosa kutamka, inaweza kushindwa hata kumshirikisha mtu hata aliye karibu, kwa sababu mambo haya yanahusiana mimi na Mungu. Na mzee wa watu ametembea. Fungu la 4 Biblia inasema ya kwamba na siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake na akaona kwa mbali mahali ambapo alikuwa ameagizwa na Bwana. Nafikiria katika mazungumzo ambayo yamefanyika kati ya Abrahamu na Mungu yalikuwa so specific. Kuna dalili ambazo Abrahamu ameachiwa na Mungu ya kwamba ukifika mahali hapa utajua ndio mahali hapa. Na Abrahamu anapaona mahali penyewe. Na Abrahamu akajua mahali hapa ni mahali pa kutengana na watu ambao hawahusiani na ibada ambayo ninaenda kuifanya. Kwa hivyo anasimama, anawaambia wale vijana wake watenda kazi, anawaambia nyinyi simameni, kwamba safari yenu na mimi hadi sasa imeishia hapa. Mahali ninapoingia ni mahali pa ubinafsi, ni mahali pa ibada, na mahali pa ibada it is a personal place. I always teach ministers, do you have your private time of worship? Do you have that private time? Kitamboja usimame hapa utuongoze kwa wimbo. Umekuwa na muda wako wa siri wewe na Mungu. Kitamboja usimame hapa useme unahubiri. Umekuwa na muda wako wewe wa siri wewe na Mungu. Kwa sababu kile ambacho kitadhihirika wakati umesimama hapo unapotuongoza kwa wimbo ama kwa kuhubiri, itaweza kutuonyesha ni undani gani ambao umekuwa nao katika muda wako wa siri wewe na Mungu. Wakati mwingine si juu ya ujuzi nilionao, wakati mwingine si juu ya mazoea nilionayo ya kuhubiri. Kwa wale ambao wameweza kupitia vyuo vya mafundisho wanaweza kujua ya kwamba kunayo sayansi ya kuweza kuyafunua maandiko, kunayo sayansi ya kuhubiri. There is the science of interpretation of scripture, hermeneutics. There is the science of preaching, homiletics. Hayo ninaweza kuwa ninayajua, lakini si hayo ambayo ninayategemea sana katika kuhubiri. Kwa do I have a private time of worship? Abraham realizes this. Ya kwamba now I'm getting into an intimacy, a place of intimacy with God, a place of worship. And he realizes these two young men are not part of what God has asked me to do. So verses 5. And Abraham said unto his young men, abide you here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda verses 4, I think we need to answer the question of the place. Though I think I mentioned it last Sunday. We need to answer the question of the place that God had instructed Abraham. Second Chronicles chapter 3 verses 1.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 3 fungu la kwanza.
Ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeza mahali pale alipoagiza Daudi.
Amen. Tunataka kujua kwa nini the specific place, why the specific spot. Na tunakuja kujua ya kwamba Mungu kuna jambo ambalo alikuwa analiandaa, na tunajua sasa mahali hapa ambapo jambo hili ambalo Abrahamu ameagizwa na Bwana kwenda kulifanya halifanyiki mahali tu hivi. Kumbe mahali pale ambapo Abrahamu aliagizwa kwenda kutoa sadaka, mahali penyewe ni Yerusalemu, katika mlima ule wa Moria. Kwa nini mahali hapa? Kwa sababu tutakuja kujua ya kwamba hata siku ya kusulubiwa kwake Yesu, pale pale mahali pa makovu ya mifupa Golgotha, ndio mahali hapa hapa ambapo Abrahamu anaagizwa sasa kwenda kumtoa Isaka. Kwa hivyo kuna swala zima la sadaka ya milele ambayo Mungu anakuja kuitoa, na katika maandalizi ya siku zilizo mbeleni Abrahamu anaamua kwenda kukifanya kile ambacho Mungu atakuja kukifanya. Lakini fungu la 5 tunaliangalia sasa. Abrahamu anawaambia vijana ya kwamba kaeni hapa, mimi nitaweza kuenda nikaweza kuabudu. Na kuna jambo ambalo linajitokeza pia katika fungu hili la 5. And really I didn't want to make a big deal out of it, lakini tunaona pia kwa mara ya kwanza ukiweza kutumikwa hapa neno worship. Kwa mara ya kwanza katika Biblia tunaliona neno hili shaka, ambayo katika asili ya neno hili linavyotumika ni swala la kwenda kuinama, swala la kwenda kuabudu, ni swala linalokabiliana na mtu kuweza kujinyenyekeza ama kujiachilia mbele za Mungu. Kwa hivyo basi Abrahamu anawaambia watu wale vijana, kaeni hapa, ya kwamba mimi na kijana we are going to shaka, we are going to worship, we are going to surrender to God, we are going to prostrate to God, we are going to bow down to God. Abraham is saying, the place I am going, it is not a place of joyful play. It is not a place of anybody else. It is a place to worship, a place to surrender. Lakini mbali na hilo, huenda mbali na hiyo, mbali na watu hawa wengine watatu, mbali na Abrahamu, kuna mtu anayeugua kwa sababu anakijua kile ambacho kinaenda kutendeka mahali pale. Anamwangalia mwanawe Isaka na anamwangalia, mwanangu, naenda kukuua. Lakini angalia sehemu ya mwisho ya fungu hilo. Abrahamu hata akijua agizo lile aliloagizwa na Bwana na kile ambacho anaenda kukifanya, sehemu ya mwisho anasema maneno haya. Baada ya kusema anaenda kuabudu, anasema, for me and the boy will come back to you. Selah. Abrahamu mpaka sasa hajui ya kwamba kile anachokipitia ni jaribu. Mimi na wewe tunajua kwamba ni jaribu, lakini Abrahamu hajui. Abrahamu anamjua Mungu vizuri, na kila Mungu amemwagiza kufanya, Abrahamu anaenda kukifanya. Lakini anawaambia wale wajakazi wake ya kwamba, nisomee fungu la 5.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itakuwa inamaanisha nini? Je, kuna mkorogano mahali hapa? Abrahamu anajua kabisa anaenda kumtoa sadaka Isaka, na sadaka hii ameambiwa ni ya kuteketeza, na niliwaambia kile Katika habari ya sadaka ya kuteketeza ni kwamba uhai mpaka utolewe mwanzo. Isaka ni mpaka afe. Abrahamu amebeba kisu cha kuweza kuitimiza kazi ile, amebeba na kuni za kuweza kuiteketeza ile sadaka. Yaani yamkini ni kwamba Abrahamu ana uhakika anaenda kumuua mwana, anaenda kumteketeza mwana, lakini anawaambia hawa wajakazi ya kwamba tungojeni hapa, mimi na kijana tuende mahali tunaenda, lakini tutawarudia hapa. Kwa nini Abrahamu kusema maneno haya? Je, jambo hili litakuwa linakinzana basi na kile ambacho ameagizwa kukifanya? Lakini amekibeba kisu, anaenda kumchinja mwana. Jambo la pili, amebeba kuni na moto ya kuiteketeza sadaka. Na tazama hapa, ametembea kwa siku 3, hajabadilisha mawazo ya kuweza kurudi akose kuitoa sadaka. Ametembea siku 3, lakini bado anasema I am coming back. Tutapata jibu ni kwamba Abrahamu amemjua Mungu. Abrahamu anamwamini Mungu, anamjua Mungu katika hili ya kwamba kama vile alivyosema katika fungu la 12 mlango wa 21 ya kwamba hakika ni katika Isaka uzao wako utatajwa. Abrahamu anamjua Mungu ya kwamba ni kweli Mungu ameniambia nikamtoe Isaka sadaka, ni kweli Mungu ametaka nikamuue Isaka, ni kweli Mungu ametaka nikamteketeze sadaka. Lakini kisha anamjua Mungu ya kwamba uzao wangu mimi utapatikana katika Isaka. Kwa hivyo Mungu aliyesema ya kwamba uzao wangu utapatikana katika Isaka, hata kama ni kumuua, nitamuua mwana huyu, bado uzao wangu uko katika Isaka. Ndugu zangu, sijui tunaelewa kile ninachosema. Tunaweza kumwamini Mungu kiasi hicho ya kwamba hata kama 1 plus 1 inakuwa 1 na si 2, can we still trust God? Because the flow of thoughts contradict logic. There is no logic in killing. There is no logic in burning that sacrifice. There is no logic in us returning to the two men, me and the offering and the sacrifice. Where is the logic? But we get the logic in the New Testament. Hebrews chapter 11, verses 17, 18, and 19.
Waibrania 11,
Yeah. 17, 18, and 19.
17, 18 and 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu mlango huu wa 11 wa kitabu cha Waibrania, watu wanaotajwa mahali hapa wanatajwa kuwa ni mashujaa. Si mashujaa katika vita, si mashujaa katika hekima, lakini wanatajwa kuwa ni mashujaa katika imani. Na mwandishi huyu anatumia maneno haya mahali pengine akiwaelezea watu hawa ya kwamba hata dunia yenyewe haikuwastahili watu hawa kwa sababu ya misimamo waliokuwa nayo ya imani katika Mungu. Fungu la 33 anasema maneno haya, akisha kuwataja watu hawa anasema maneno haya, ametaja mpaka amechoka. Na fungu la 33 anasema maneno haya, anasema
Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba,
Amen. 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 Walifunga vinywa vya simba. Endelea.
walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Amen. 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 Endelea 35.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Amen. Amen. Watu hao wakishatajwa, fungu la 17 Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akiyakumbuka maneno ya Mungu, kwa sababu mwandishi huyu anayanukuu hayo maneno ya mlango wa 21 fungu la 12, ya kwamba yeye aliyepokea ile ahadi, yeye aliyepokea ile ahadi aliweza kumtoa mwanawe wa sadaka. Yaani Abrahamu hakuwa na shaka katika kwenda kumdunga kisu, kumchinja mwanawe na kumuua hadi afe na kumteketeza, kwa sababu moyoni mwake alimwamini Mungu kiwango hiki. Tazama sasa hapa, mimi na wewe tuna heri katika agano hili jipya, kwa sababu tuna taarifa katika maandiko juu ya watu ambao wamekwisha kufufuliwa. Abrahamu, siku za Abrahamu kurudi nyuma hakuna taarifa ambaye amewahi kufufuliwa. Abraham did not know about resurrection of the dead, but he believed God, ya kwamba God is able to resurrect him, because yeye aliyeahidi ya kwamba ataweza kutengeneza uzao wangu kupitia Isaka ni mwaminifu mno. What man of faith, what man of trust. Ninamjua yeye aliyeahidi maneno haya ya kwamba ni mwaminifu. Na kama ni kufufuliwa, ni nini kingeweza kufufuliwa? Kwa sababu haikuwa inaishia kumchinja Isaka, ilikuwa inaishia katika kumteketeza. Yaani Abrahamu anamwamini Mungu kwamba Mungu ataweza katika majivu, katika lile jivu la kuteketea kwa Isaka, Mungu bado angeweza kuyafufua hayo majivu. Mungu angeweza kufufua na mwanawe Isaka akaweza kuishi tena, kwa sababu sharti watoto mpaka wapatikane wa kuendeleza agano la ahadi ambalo Mungu alikuwa ameweza kulinena kumhusu Isaka. So verse 6, Abrahamu akiweza kuyawaza maneno haya, mtu huyu anakuwa wa imani. Nisome verses 37 through 39 ya Hebrews 11, ikiwataja mashujaa hawa wa imani. They underwent stoning, they were sewed into two, were tempted, were killed with the sword. They wandered about in sheepskins and goatskin, destitute, ill-treated and tormented, of whom, verses 38, of whom the world was not worthy, they wandered in deserts and mountains and in the dens and caves of the earth. And all of these, though they gained a good commendation through faith, did not receive the things promised. God had provided some better things for us, so that they, apart from us, will not be made perfect.
Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Amen.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Brothers, sijui kama tutakuwa tunaelewa mambo haya. Namtaja tu Abraham, mmoja kati ya watu ambao wamepitia mambo haya. Na imagine hawa watu katika kuishi kwao walikuwa wanaishi tu katika kivuli, wakitarajia mambo ambayo yatakuwa. Sisi tunaishi katika wakati ambapo pazia imeweza kufunguliwa. Sasa tunamuona Yesu ambaye amesulubiwa, Yesu ambaye amekuja, ufufuo ambao Abrahamu haya mambo hayakuwa yamekwisha kufanyika, lakini hata katika uvuli huo ambao anaishi bado anaweza kumwamini Mungu kiasi hiki ya kwamba kutoka majivu Mungu angeweza kumfufulia mwanawe, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Do we trust God that much? And verse 6 then, and Abraham took the wood of the burnt offering and laid it upon Isaac, his son, and he took the fire in his hand and a knife, and they went both of them together. Verse 7, and Isaac spake unto Abraham his father and said, My father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Abraham, nafanya jambo hapa. Abrahamu akachukua zile kuni, na alipozichukua akambandika Isaka, na yeye mwenyewe akachukua ule moto. Sijui mnaelewa, wakati huu ulikuwa hakuna kiberiti, wakati huu ulikuwa hakuna viberiti. So moto, cheni waeleze kwa sababu nyinyi hamjui mambo haya, sisi tumekaa mashambani tunajua kuna jinsi ambavyo moto unakuwa preserved kule mashambani, ya kwamba watu wanapika kutumia kuni. Kwa hivyo huwa tunakuwa na kuni na tunakuwa na gogo. Hasa gogo ni Kiswahili ama ni Kigiriama? Ni Kiswahili. Oh, mnajua mimi Mgiriama basi. Bwana Yesu asifiwe hapo. Sasa tunakuwa na hilo gogo. Wakati tunaweka kuni, kuni ni hizi ndogo ndogo, tunahakikisha kwamba gogo linasongeshwa pale ili nalo lishike moto. Tukishakumaliza kupika hizi kuni huwa zinateketea zinaisha, lakini lile gogo huwa linachomeka polepole. Sasa sisi tutaweza kwenda hata mashambani kulima, tukirudi tutaenda kwa lile gogo, ule moto tulioacha pale ukichoma polepole bado huko. Hivyo ndivyo moto tulikuwa tuna preserve. Haya maneno tunayajua. Oneni nyinyi watu wa kuzaliwa Mombasa. Elda, haya mambo unayajua? Elda atakuwa anayajua. Hivyo ndio moto ulikuwa unahifadhiwa. Sasa Sayansi ambayo nafikiria itakuwa imetumika hapa, watakuwa wametumia labda ya kubeba katika chombo ambacho wanaendelea wakiweka kuni, ukiendelea kuwaka ili usizime, kwa sababu muda wa siku 3 mpaka wameubeba huu moto. Juzi, sasa hii ni sayansi. Juzi tulikuwa tumealikwa na kidogo sana tungeleta shida kubwa sana na huenda tungekufa wengi. Tulikuwa tumeenda kazi yetu ya kupima macho, na tukawa tumeenda kupima katika kampuni ya watu ambao wana hizi makampuni za petrol. So tulipoenda huwa tunabeba kioo cha kupimia macho na tukakiweka kwa box hivi kile kioo. So mahali tulipoenda tukitoa vyombo tuweke ndio tubebe tuende tuanze kuweka mashine za kupima, tuliweka hapo, alafu kumbe jua ndio limetoka huko na lilikuwa linaangaza sana. Sasa sisi tukabeba mashine tukaenda, kumbe kile kioo mahali tulipokuwa tumekiweka, ile miale ya jua ikawa inapiga kwa ile kioo direct, alafu iko karibu na box ile ambalo tumeweka. Physics kumbe inasema ile miale ilipogonga pale, ikirudi hivi hapa kwa box, ikaanza kuwasha moto hapa kwa box. Tulirudi tukapata kwamba box inaanza kuwaka, na imagine tuko mahali ambapo ni petroli iko. Sasa hawakutumia system hiyo, lakini Abraham anafanya hivyo. Anyway, tuachane na hilo. Kile kinafanyika hapa, Abraham anachukua hizi kuni halafu anaziweka kwa Isaka mwenyewe, ambayo ndiyo sadaka inayoenda kuteketezwa. Maneno haya ninayaona Ijumaa ile Bwana Yesu Kristo anaposhikwa akielekea Golgotha kwenda kusulubiwa, anabebeshwa kuni, anabebeshwa msalaba wake mwenyewe ule ambao unaenda kumsulubisha. Isaka anabebeshwa kuni zile ambazo zinaenda kumchoma yeye mwenyewe katika dhabihu. Anapoelekea ni mlima wa Moria, mahali Yesu alipopanda ni Golgotha, akiubeba msalaba kuenda kusulubiwa. Na anapofika mahali pale, anapoenda Isaka anafungua kinywa chake na kumuuliza baba. Anasema hivi, fungu la 7, babangu, unaweza kusoma, my father, and he said, here I am.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
And Abraham said, but Isaka anauliza swali hapa, yuko wapi mwana kondoo wa kuteketezwa? Na swali hili jameni litaendelea kwa miaka nyingi itakayokuja baadaye. Isaka ameuliza, yuko wapi mwana kondoo? Manabii walipokuja waliuliza, yuko wapi mwana kondoo? Isaya aliuliza, yuko wapi mwana kondoo? Manabii wengi wameuliza, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Na ikaendelea hivyo, ikaendelea. Lakini ashukuriwe Bwana, katika nyika ile ya Yorodani, siku moja Yohana Mbatizaji akisimama Yorodani, anakuja na jibu la swali hili ambalo Isaka anauliza, yuko wapi mwana kondoo wa dhabihu? John anasimama na anasema katika fungu la 29 ya Yohana ya kwamba yule mwana kondoo wa sadaka ndio yule. John ananyosha kidole, Yohana ananyosha kidole kwa mwana kondoo wa ile dhabihu na anasema mwana kondoo ndio yule wa sadaka aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Jibu linakuja kupatikana miaka nyingi. Isaka anauliza, kumbe yeye ndiye mwana kondoo. Kama Bwana angeruhusu, yeye angekuwa mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini tunajua Isaka hataweza kufikia mithili ya ile tabia inayohitajika kwa yule mwana kondoo ambaye angeweza kutolewa sadaka. Lakini anakuja kupatikana. Yohana atamtaja tena katika mlango ule wa 5 wa kitabu cha Ufunuo ya kwamba mwanakondoo huyu alionekana katika upande wa kuume ya enzi ya Baba kama mwanakondoo ambaye amekatwa, ambaye amechinjwa shingo yake. Yohana anapea kuja kutupa jibu ya kwamba and here comes the Lamb of the Lord that takes away the sin of the world.
God answered the question himself. Abraham replied in wisdom. God answered in revelation. And Isaac spake unto Abraham his father and said, My father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Praise and worship, nataka hii wiki mtengenezee wimbo huu wa Florence Mreithi, Aliingia mahali patakatifu. So by Sunday nitakapoingia fungu la 9 na 10 tutaweza kuimba wimbo huu. Aliingia mahali patakatifu. Please. Tuna upatanisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu uishie milele kwa ajili ya jawabu la mwanao aliye mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu. Umekuja Bwana na kuzichukua dhambi za ulimwengu, na hivyo ukatupa kupatanishwa na wewe, maana siku ile ukiwa msalabani, na maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikuwa ndani yako akiweza kupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe. Asante Bwana kwa ajili ya tokeo hili, na asante kwa ajili ya picha hii unayotuonyesha hata sasa kwa ajili ya wokovu mkuu wa Mungu wetu mkuu tunao utarajia na ambao sasa tunauishi. Bwana, tusaidie katika maisha yetu ya imani kuendelea kuitazamia siku ile ya ajabu, siku ya kuweza kuchukuliwa mbinguni na wewe mahali patakatifu pako. Na ni katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.